Ya leo tunataka kufungua kitabu cha Petro wa kwanza. Huu ni utangulizi wa mwezi mmoja, nitakuwa nikifunza. Mwezi mwingine mwalimu mwingine ataingia, ili at least ikiwe ni tofauti, ili tusiachie mchungaji kazi zote, na ametulea, ana watu, unaweza simama kwenye nafasi ili pia anapata nafasi ya kupumzika na kujipanga kwa ibada hiyo nyingine. Petro ni wa kwanza sura yake ya 5, sura yake ya 5, kusoma mstari huo wa 10. First Peter chapter number 5. Wacha tuanze mstari wa 9, hiyo Petro wa kwanza 5. Inasema hivi: nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko dunia. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Amen. Kiingereza mstari wa 10 unasema, but the Lord, the God of all grace, who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you perfect, establish and strengthen, settle you. Baba, katika jina la Yesu twakupa utukufu na heshima. Sante maana umeruhusu Bwana tuwe katika nyumba yako. Baba, walio hapa na wanaotutazama, tunalibariki na kulinua jina lako. Nena pamoja na mioyo yetu, ukatutia tumaini, maana wakati hofu imekuwa nyingi. Baba, tutie tumaini tena Baba, na matumaini ya kuishi, kwa sababu wewe upo na haubadiliki na haubadilishwi na hali. Tunalibariki na kulinua jina lako kwa Yesu Kristo aliye Bwana tena Mwokozi. Nataka tujifunze kitu kinaitwa tumaini. Hii ni subtopic ya ile topic tunajifunza juu ya upendo, hope, tumaini. Na nikianza na mfano tu wa kawaida, hali ambayo tuko. Mtu yeyote ambaye aliingia shambani Januari, wakati mchungaji alisema watu wakuja na akawaombea na akalima na akachukua mbegu na akaweka chini ya mchanga na mvua ikanyesha akalimia, amepambana, amefika. Akienda shamba kuna matarajio anayo, akitazama ile kazi aliyofanya. Bwana siwe sana. Na mpaka hata kama mtu haneni, akiangalia lile shamba la mahindi ama la mboga, ndani ya mawazo yake najeza na hii shamba naona sio mbaya, pengine magunia 20 25 kwa eka, na ni eka 2, kwa hivyo gunia 50 naweza kuwa nazo. Kwa sababu nini? Ana matumaini, anatarajia kitu. Haleluya. Lakini chanzo alienda wapi? Aliyatangulia pale kupambana, aliteseka kwa jua, aligharamika. Wakati Biblia inasema wakati tunachukua miganda tukienda kupanda, hatuendingi tukicheka. Na mara nyingi wakati uko shambani, haleluya, nyaga. Wakati uko shambani ikipita hapo nitakuinulia tu mkono. Wakati unapanda, wakati unalimia, ndugu, hata sikutaki kukaribia nikupe ujumbe, lakini wakati unavuna, hata kama nilikuwa na haraka. Mara nyingi wakati tunachukua mbegu huwa ni gharama. Kuna kunyeshewa, kuna kupigwa na jua. Wakati mwingine mpaka umekopa mbegu za wenyewe, dawa yenyewe, mpaka umeng'ang'ana hujui utalipa namna gani. Mpaka kitu kile kinakupa nini? Kutokuwa na usingizi. Lakini leo hii ukitazama, una matumaini ya kuambia mtu, hata kama sikuwa nimelipa, nina matumaini. Nipe tu miezi ngapi? 2. Hiyo pesa yako ndakuletea. Tumaini. Na tumeingia kipindi kigumu wapendwa, kipindi kizito ambacho hakuna mtu Alitarajia. Hali imekuwa ngumu, imekuwa nzito, uchumi umeharibika. Watu mpaka wameanza, unakuta Mkristo aliyekuwa na ushuhuda, unakutana katikati ya tuambia ndugu, Bwana asifiwe, anauma meno. Sababu tumaini ameona sasa hakuna Mungu. Mungu gani huyu ambaye ninaumia namna hii? Bwana asifiwe sana. Ni hatari kupoteza matumaini. Maana Waibrania anasema nini? Imani ni nini? Waibrania ama ni Warumi? Imani ni nini? Ni bayana ya mambo yanayotarajiwa, yanayotumainiwa. Hawezi kuwa na tumaini ya kitu kama huamini. Jina Bwana libarikiwe. Unajua tumekuwa tu tukihubiri na tunaimba, nijapopita katikati ya bonde la uvuli uliojaa nini? Sitaogopa nini? Mimi nakwambia watu wamejaa hofu. Mpaka watu ndio kinywa kinanena mpenda Mungu, lakini ndani ya moyo na ufuate matendo yangu yako naangalia. Huyu ni ndugu yule alikuwa anatuhubirianga Bible study. Brother Mike, ni nini kilitendeka? Na ikifika hapo mpaka sababu roho mwingine ameingia, kiburi kimeniingia, ninakujibu tu vile nataka. Kwa sababu nini? Tumaini limetoka. Hakuna imani tena. Nimeomba. Kwani huyu Mungu naye hasikii? Hii muda yote mpaka nimefunga, nimemuita Bwana. Miezi 6 imekwisha. Kiongozi wa maombi, Mungu huyu hasikii. Mimi usiniweke kwa maombi yenu, mimi mtu asinisumbue kunipigia simu kuniamsha saa 9. Hapo. Unakuwa mbele mtu asijaribu kunipigia simu. Kuna wakati tulienda kuhubiri. Tulienda, kulikuwa na crusade Kipsaina. Na ilikuwa ngumu, haikuwa mchezo. Kuna crusade mbili zilikuwa ngumu sana. Ya Kipsaina na ya Maeni. Unajua Kipsaina tulienda kupambana na misimu na mapepo ya Dr. Onara, kama mnakumbuka. Unaenda nyumba mbili unaambia hii ni ya mganga. Unasonga nyumba mbili hii ni ya mganga. Na kukawa samani. Kukawa kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza. Usiku tukiomba, kuna ndugu alisema mimi mtu asiniamshe saa 10 kuomba. Itagonga mtu ngumi. Ish. Ala, kwani tumekuwa attacked? Na akasema mtu asijaribu kuniamsha. Ndugu mwenye tuko naye. Na kweli kaleta fujo. Lakini tulimwamini Mungu. Hatukukubali kupoteza matumaini mpaka Bwana akasimama nasi. Kwa hivyo nasema nini? Biblia inasema nini? Huyu Petro anasema nini? Tumpinge. Biblia inasema resist huyo. Huyo ndio nani? Ninayo nani huyo tunampinga? Tukirudi pale juu, muwe na kiasi na kukesha, mstari wa 8. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Hata kumeza physically tukose kukuona. Haleluya. Tunapokutazama hivi ndugu na dada yangu, tunaanza kujiuliza ni wewe. Ni hatari kupoteza matumaini. Na tunampinga kwa namna gani? Kwa sababu tunamwamini Kristo Yesu, yeye katika yeye na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe wakati unashikilia tumaini, yeye mwenyewe ukishapitia mateso haya, hili bonde unalolipitia, Bwana ni kukutengeneza na kutengeneza. He's making you. He's shaping you. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana mwenyewe tukisha kuteswa kidogo kwa muda kidogo, Biblia Simu yangu imekataa kufungua NIV. Haya, sawa sawa tu, acha tuendelee. After that you have suffered a while. Kuna Biblia inasema he will make you perfect and establish you and give you strength, add you strength. Hatujafika mwisho. Watu wengi wanasema mwisho wa dunia, hatujafika mwisho. Sababu hata kati Yesu atakuja kuchukua kanisa ama kunyakua kanisa, bado watu watabaki wapi? Hapa. Hallelujah. That's the Bible. Watu watabaki hapa. Sasa ile tunang'ang'ana ni tumaini kwamba Yesu yuaja, nisibaki wapi? Hapa. Watu watabaki hapa, maana mpaka wapitie kwenye dhiki. Kwa hivyo yeye akisha kuruhusu, yeye uruhusu, tunapitia. Halo, kwani Biblia inasema nini? Mjapopita, Bwana ndiye nani? Mchungaji wangu. Sitafanya nini? Sitapungukiwa na kitu. Kando majani mabichi hunilaza. Katika majani mabichi hunilaza. Kando maji ya utulivu. Huisha nafsi yangu. Yeye akiwa mchungaji, hauhitaji kujali ni nini kinatendeka nje. Una mchungaji anayekuchunga na anakuambia usiogope, niko na wewe. I'm with you. Sijabadilika, silali, sisinzii. Lakini sasa tumebeba mambo yetu, unaangalia maisha yamekwisha, na ule ushuhuda tunao. Tumekwisha, si tumekwisha. Imagine unafanya Mungu kuwa muongo, maana huna tumaini. Kila wakati tumekuwa tukikutana na ndugu wawili, nawaambia tafadhali, ukikutana na ndugu na dada mtieni moyo. Lakini wanasema nawaambia ati tumekwisha, hatujakwisha. Haleluya. Tuna mchungaji ambaye ametupa tumaini. Licha kuwa tunateseka, ni kwa muda tu, Bwana anatutengeneza. Ikiwa bado tutalishikilia lile tumaini. Haleluya. Haleluya. Hii ni utangulizi tu. Yeye aliyetuita katika utukufu wa Kristo Yesu, tukisha kuteswa tu kwa muda. Kiswahili kinatumia neno nzuri sana, atawatengeneza. Ukinunua kitambaa kina mama na wazee, kwa siku hizi hatupimi suti lirango, tunanunua ready made. Madam, wakati umeenda umenunua tu kitambaa kizuri kinakunjwa, fundi huwa anakuja anafanya nini? Ha? Na kwa nini unakubali akatakate? Ndio afanye nini? Si kuharibu anaharibu. Si mimi naona bwana, yeye yule anakata hii kitu atatoa nguo mzuri kweli. Wakati mwingine una imagine unajua producer, nilete kitambaa mzima, unachukua tu makasi unaanza tu kufanya tu namna hata ujali. Kwanza mwingine afanyanga tu amepitia hivyo hivi. Ish. Kisipo katakatwa, kifanywe vipande, viunganishwe, vitengenezwe, hawezi kuwa vile ulivyo. Hatuwezi kukwambia wewe ni smart. Sababu kuna mtu aliingia kakatakata. Kuna wakati Mungu anaruhusu unakatakatwa vipande, anaviunganisha, anatengeneza kitu ambacho cha kustahimili. Kwa nini mambo haya yatokee? Mungu anajua na hajabadilika. Corona haijambadilisha Mungu. He is still God. Na angali kwenye kiti cha enzi. Wapendwa, na angali amesimama kwa ahadi zake kwa wote watakaomwamini. Haleluya. Tulinena wakati mmoja, ni wakati mtu wa mwile njia anataka kufuata. Uamuzi ni wako. Ile njia unataka kufanya nini? Na unajua njia zinakuwa ngapi? Na unachagua. Mwimbaji alisema njia ni mbili ni mbili. Chagua upendayo. Njia ni mbili ni mbili. Chagua upendayo. Wewe ndio utaamua. Na ile njia utaamua kuifuata, tutaijua kwa matendo yako.
Teswa kwa muda, Bwana atatutengeneza. Tukubali. Tukubali wapendwa kutengenezwa. Wacha Bwana atufinyange. Wacha atufinyange, atufanye. Alimuumba kila mtu kwa kusudi. Hili neno Bwana limekuwa kubwa ndani ya moyo wangu. Bwana ameumba kila mtu kwa kusudi lake. Na unajua itakuwa ajabu wakati utaitwa, nilikufanya uwe mwimbaji, ulifanya nini? Heri Bwana angenisaidia. Uliitwa uwe mwombezi, maombi ilikwisha. Si mchungaji alikuita, Mungu alimtumia kukumwagilia mafuta. Wewe uliitwa, ndani yako unajua Mungu amekuita uwe nani? Mwombezi. Ulikataa. Unakubaliananga na wengine, lakini ndani yako najua mimi sitaomba. Na Mungu ni mwema sababu hajaruhusu tuone moyo wako, lakini yeye anayechunguza mioyo na kuijaribu anajua. Haleluya. Bwana amekuumba kwa kusudi. Kama yule mtu alienda safari akawacha talanta, mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1. Watano akazalisha zikawa 10, wa mbili akazalisha zikawa 4 ama 5. Yule wa mwisho alijua, Bwana wewe ni mdhalimu. Nilijua wewe ni mdhalimu. Unapandanga mahali, unavunanga mahali kufanya nini ukupanda, nikaiweka ndio hii vile ilivyokuwa. Bwana ametuita na lazima tutapitia katika makazi hayo vipande vipande ndio tuunganishwe. Na wakati unatengenezwa, Bwana anathibitisha hiyo nguo inafaa, anathibitisha huyo ndugu anafaa kusimama. Sasa ondoka ukahubiri. Na anapokutengeneza na anakuthibitisha, hakuachi, anakupa nguvu. Hata wakati watu wanataka kukanyaga, kukufinya finya chini, kwa sababu ngali unatumaini, kuna kitu umetazama, kuna mtu ambaye ameniita na amenitengeneza na amenithibitisha. Bwana we, nina Bwana nyuma yangu. Kanisa, Bwana sio sana. Ni nini hiki ambacho kimefanya unapoteza tumaini? Haleluya. Yaani kutokutana tu hapa. Oh, likwisha. Ndugu Yose, yani hata hujuingi kama umeokoka ama hapana. Na unajua mpaka kuna mtu ana hofu vile tuko kipindi hiki. Tarumbeta ikilia, haki siku sijui kama nitaenda ama nitabaki. Hiyo nayo ni hofu ingine. Ukisikia mhubiri anahubiri na nyakati za mwisho, tarumbeta zalia wakati wote, hofu inaingia kwa sababu hujui uko pande gani. Tunatumaini ambaye ametuita. Biblia inasema nini? Mungu wa neema, wa neema yote, aliyewaita kuingia, ametuita tuingie katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha. Baada ya nguo ile kukatakatwa inapotengenezwa lazima uende ujipime. Kweli longo? Kweli longo? Na unageuka vizuri uone, na unakuwa na mtu akuangalie kama ina fit. Basi ndio unakuwa na nguvu ya kutoa pesa ulipie lile nguo. Haleluya. Maana Biblia inasema uweza una yeye hata milele na milele. Kitabu hicho hicho sura ya pili, wa pili sura ya kwanza. Petero wa pili sura hiyo ya kwanza, kuna mstari kadhaa nataka pale.
Mstari wa 7, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 na 8, Biblia inasema, wacha nianze hapo juu ili uweze kuelewa anasema nini. Naam, mstari wa 5. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. 8 namaliza ikisema hivi, maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Mimi nimekuwa mwanariadha ingawa sikuenda mbali. Kwa tunafika province, wakati zilikuwa province, tunashindwa pale tunarudi. Na kusudi lililokuwa inafanya hatuendi mbali, hatukufanya mazoezi kama wale wazee. Tulikuwa wavivu kuamka saa 8, saa 9, mtu anapanda ile milima, anahema na kutoa ulimi futi 6. Na amefuatwa na gari ili ya maintain speed. Wewe unachoka unasema kwani hata ninalipwa nini na misuli tu nakimbilia. Nakuja tu pewa certificate niende nyumbani. Nikawa mvivu. Lakini yule mtu ambaye ndio mwaka huu nimeshindwa, ninang'ang'ana narudi kufanya mazoezi zaidi, unaangalia ni wapi niliangukia. Maana kuna tumaini ambalo linakupa, kuna kitu unataka ufikie. Bwana asifiwe sana. Yule mtu wakati anafanya mazoezi huko nje huwa haonekani. Kweli rongo? Wakati huyo mtu anakimbia, anaamuka usiku kama mchawi. Mpaka watu wanashinda na hii ndugu akili imeruka kama imeenda. Sasa hii Nyaga ukikutana, tukutanaye na kinyasa unazunguka hivi unakuja unaingia pale unarudi hivi. Tutatuma pastor. Hata tutatuma wazee. Naambia pastor, bishop na mke, tafadhali endeni tu kwa ndugu Nyaga. Yale tumeona hata wazee hawataweza. Nini? Huyo ndugu jamaa hapa akikimbia na kinyasa. Hatujui ni anatafuta na siongee juu ya huyo mzee mwingine, yeye hiyo ni yake. Wakati huyu mtu anapofika kiwango akiwa kule nje, akija uwanja, amekwisha tengenezwa, anaenda kudhibitisha kile amekuwa akifanya nje. Wapendwa, wakati unakuja kila mtu atasimama na kazi yake. Inasema nini pale juu? Maana